Ikiwa haumpendi Kimani Ichung'wah, basi video hii huenda ikakupa furaha ya bure, lakini kama huna tatizo naye mwanasiasa huyo, basi utaburudika tu na maajabu yaliyojiri bungeni hapo jana.
Speaker, I don't know what the Mheshimiwa Ichung'wah is talking about.
Wakati bunge la kitaifa National Assembly likijadili uamuzi wa mahakama kuwa watu wa Raila ndio wengi bungeni, mwanasiasa kijana mcheshi Peter Salasya alikuwa busy kuonyesha Wakenya kilichokuwa kinajiri hapo ndani. Kwenye video hii ninayoenda kukuchezea hapa, Salasya anaonekana mwenye furaha boribori alipojua Kimani Ichung'wah huenda akaondolewa kama kiongozi wa wengi ama majority leader bungeni. Furaha hii ya Salasya ndio ilikuwa mwanzo wa drama kubwa iliyohusisha hata Spika Moses Wetangula.
Hapa mambo imechemka. Wanyama shini shivi. Eh? Hapa mambo imechemuka na hatutaki mchezo, hata kama si mambo ya nini, tunataka kuonyesha Ichung'wah, wewe you are nobody. Na nimekaa kwa kona hapa, kazi yangu ni kutoa sauti. Nikitoa hapa hakuna speaker hata niona. Kazi yangu ni kushout. Kushout na kutoa sauti mpaka nimekaa kwa kona nikipiga nduru. Ewe Orie, uko poa Mheshimiwa Maungu? Nimekaa hapa kwa kona, kazi yangu ni kupiga kelele. Leo tuko hapa, Ichung'wah anakwenda huko.
Mwanzo wa ngoma ni lele, na hapa ndiyo matatizo yangemwanzia mbunge huyu barubaru. Kumbe si halali kwa wabunge kupeperusha mbashara yale yanayoendelea hapo ndani kutoka kwa simu zao, lakini haungetarajia kuwa yupo mbunge bungeni anayekaa tu kusubiria kuwashtaki wenzake wanaovunja sheria ndogo ndogo. Lakini amini usiamini, Kimani Ichung'wah aliona video ya bwana Salasya na kama mwanafunzi mtiifu akatoka ghafla na mbio kumripoti kwa mwalimu mkuu Moses Wetangula, ambaye pia alikuwa anakaangwa kivyake katika kikao hicho spesheli.
Thank you, Honorable Speaker. Mine is on a point of order, Honorable Speaker, on a matter of decorum of the House. Because, Honorable Speaker, I was just perusing through what is going on on my phone.
Yes.
And I saw the Honorable Salasya, the member for Mumias, is live streaming
the proceedings of the House.
the Proceedings of the House, recording himself from his seat at the back. Honorable Speaker, the House under the Parliamentary Service Commission has given us live coverage on national TV, and we cannot belittle the work of this House through such uncouth methods as live streaming, recording on your phone and live streaming what is going on in the House, and saying very unpalatable things on live media. Now, request that you ask him to even delete those things and apologize to the House.
Honorable Salasya, is that correct?
Kilichofuata sio kama nilivyotarajia, kwani wakati Spika Wetangula alipojulishwa na akaamua kumvamia Salasya hapo hapo, naye MP huyu kijana alikuwa tayari kumzungusha kama gurudumu la motokaa. Salasya alikataa kabisa kusema kile Weta alimtaka aseme ili amwaibishe, na hatimaye bwana Spika akalazimika kurusha mkono pale PK Salasya alipomchezesha mchezo wake mwenyewe mpaka akachoka. Hii hapa drama yote.
Speaker, most of the time when I've been staying here for a very long time without being given an opportunity to speak.
Order, Honorable Salasya, is what is being alleged correct?
I don't know what is speaker is talking about because I don't run my social media platforms. So, Speaker, I've been carrying up my hand.
Order, Honorable Salasya. The issue is, are you live streaming the proceedings and making unpalatable comments along the way?
Speaker, I don't know what the Mheshimiwa Ichung'wah is talking about. What I just wanted, I also have my own contribution that I wanted to.
Honorable Salasya, be honorable, my dear young man. If you are not honorable, it's very easy for Parliament to ask for the logs on your phone and see what you are doing. If you say it is true, then the Speaker will take some other remedial action. If you don't, it's a matter that can find your way to the Powers and Privileges Committee with unintended consequences.
Were you doing so?
Maybe, Speaker, maybe I'll have to confirm with what he's talking about.
Honorable Salasya, you know dishonesty is not a virtue.
Speaker, I don't know what he's saying. Maybe I go and confirm what he's talking about, but I had also just raised my hand so that I can speak what I feel that I should speak also.
Order, Honorable Salasya. I believe when you are in the chamber, you are listening and following proceedings. Take your seat. You are listening and following proceedings. And what we are discussing this afternoon is a very serious matter. The independence of this house is an issue. The leadership of this house is an issue. And every member who has spoken here, you've listened, your seniors, your peers, have been very focused. Even members who have sat for a long time, you complain that you've been raising your hand. There are many, many. Lote here has been sitting here since. We have Ferdinand Wanyonyi here, Amze, has been sitting here since. The issue is, were you streaming the proceedings live and making comments along the way? Comments that your colleagues are saying are unpalatable. And that is the issue that has been raised by the member for Kikuyu.
Speaker,
You've even forgotten to switch off your phone. It's still streaming, I'm told.
Here. So I don't know, maybe Honorable Ichung'wah can say maybe what I've said that is so.
Order, Honorable Salasya, what I'll do is I'll instruct the clerk to get the logs on your phone. And if I find that what is being alleged is correct, then I'll invite a member to file a complaint and refer to the Powers and Privileges Committee for appropriate action. You can also be named.
Kwa kutazama video hii, inakuwa wazi kuwa upo ushindani fulani sio tu kati ya Bwana Ichung'wah na PK Salasya, bali hata Spika Wetangula mwenyewe anaonekana kuwa na furaha ya aina yake kumbeza kijana huyu wa kwao nyumbani. Bila shaka, wengi watakubali mzaha wake Bwana Salasya unahitaji mipaka yake wakati mwingine, lakini pia jinsi anavyoweza kuwavuruga wanasiasa wanaojiona wafalme bila kupoteza tabasamu lake ni kitu kinachowapa raha sana vijana wa Gen Z katika kila kona ya jamhuri yetu.
So, Honorable Salasya, I'm told you want to not to contribute because you are under quarantine on the issue raised. The clerk tells me you want to say something to that.
Yeah, Mr. Speaker, I want to say that whatever Mheshimiwa Ichung'wah said, if I felt like maybe it was in bad intention, maybe I apologize. But Mr. Speaker, also, as we people...
Order, Honorable Salasya. Were you recording? Because you say if, you know, it's not, it's like there's no remorse. If you are recording, it is not permitted by our standing orders. So if you did that, I want to guide you as a young member, and I want you to grow in your leadership. There is a lot of decency, and the Bible says the greatest word in human relations is one word called sorry. If you did that, say sorry and delete those logs, and we go on.
Okay, Mr. Speaker, I apologize and withdraw and delete.
Delete all those logs and let the clerk confirm.
Kabla ya kuangazia kwa kina ugomvi wa Wetangula na PK Salasya, ni muhimu kuuliza kwa nini anaonekana kufurahia masaibu yake Bwana Ichung'wah. Inaonekana kama kiongozi wa wengi, Kimani Ichung'wah amejipa maadui wengi katika bunge hilo la kitaifa kutoka pande zote za mjadala. Msimamo wake Ichung'wah wa aghalabu kuwazima wote asiokubaliana nao kwa njia ya dharau umemfanya afananishwe na mwanafunzi darasani anayeishia kufurahia wakati mwalimu anapowachapa wenzake mijeledi. Sawa na Farouk Kibet, inaonekana Bwana Ichung'wah amejitolea kuchukiwa na wenzake nje na ndani ya bunge mradi tu amkinge Rais William Ruto. Bila shaka, uaminifu wa Kimani Ichung'wah kwa Rais Ruto hauwezi ukapingwa, lakini ni uaminifu ambao mtu yoyote isipokuwa bwana huyu mwenyewe anaweza kuona utaishia kumgharimu zaidi. Wale Wakalenjin wa karibu sana na Rais Ruto, haswa wale hawakusoma shule ya Alliance High School kama bwana huyu, huonekana wanachukizwa na jinsi anavyojipendekeza kwa Ruto na wanamuona kama mtu wa kiburi asiyeheshimu ndugu, rafiki ama adui yake.
Najua vile alifanya. Si mnaelewa?
Unafikiri hapa ni bunge? Hapa sio bunge wewe Ichung'wah. Unajua Ichung'wah amezoea, anafikiri hawa watu ni watu wangu Ichung'wah. Na wanajua kwa nini. So unajua wewe bunge tunakupigia makofi. So ukifika area hii unatuliza.
Inawezekana kwamba tangu utotoni alipokuwa kiranja mtiifu kwa shuleni Alliance, Bwana Ichung'wah alijifunza kuwa unapotii mamlaka bila swali, nayo mamlaka hiyo inakulinda, na ndiyo sababu licha ya cheo chake bungeni lazima amkimbilie mwalimu mkuu Bwana Spika kila mbunge mwenzake hata awe mdogo anapomtega kwa mguu. Kwa upande mwingine, licha ya mzaha wake, Peter Salasya wa Mumias East ni kinyume na Ichung'wah na haonekani kutetemeka na kujikojolea mbele ya mwalimu wa zamu, na haoni hata uzito kusema uongo kwa mwalimu mkuu Moses Wetangula. Uti wake wa mgongo kimsimamo unaonekana kumuongoza PK Salasya kujisimamia na hata kulianzisha vurugu lake mwenyewe, jinsi alivyofanya huko magharibi alipomkosoa Rais Ruto ana kwa ana, akijua kwamba wote waliokuwepo viongozi wakubwa wake wangesimama kumshambulia.
So Bwana Rais, mimi nitataka kusema ya kwamba let us involve stakeholders, na tukiinvolve stakeholders, hata hiyo mtambo yako, mambo yako ya SHA itafanya kazi, because we never involve the stakeholders in the decision like public and whatever. Lakini huko hapa mimi nataka Bwana Rais unichukue mimi nikuwe personal advisor wako, unilipe. Lakini Bwana Rais, tukiwa hapa nataka tujiulize swali moja. Swali ambayo tunataka tujiulize, hii pesa ambayo tunaenda kuwapatia imetoka kwa Exchequer ama imetoka kwa hii kampuni yetu ya Mumias Sugar? Na kama kweli tunasema hii pesa imetoka kwa Exchequer, tujue hii rais utueleze ya kwamba imetoka under which provision, kwa sababu haikuwa katika budget yetu.
Kwa Moses Wetangula, kijana huyu jasiri anampa uoga na wivu, akijua kwamba yeye licha ya umri na kisomo chake cha senior kanzu, sasa hivi hawezi akafanya mengi huru kama anavyofanya Bwana PK Salasya bila kumuuliza ruksa Rais William Ruto, kiongozi ambaye bado ni mdogo wake Weta. Sasa hivi Moses Wetangula anaelewa kwamba hatima yake kama spika na kiongozi wa Ford Kenya ipo mikononi mwa Rais Ruto, na kuelekea mbele atahitaji kumtii rais hata zaidi ya awali iwapo atazidi kuenjoy mapochopocho ya viti vyake vya juu. Wakati Rais William Ruto aliposhinda uchaguzi wa 2022, kampeni zake ziliendeshwa na wanasiasa vijana na wajasiri ambao walisema walichohisi bila kuogopa Rais Uhuru Kenyatta. Vijana hawa walikuwa Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wah, Aaron Cheruiyot na wengine wengi waliochaguliwa bungeni kwa miaka 30 na vijana hawa walikuwa wajasiri ambao hawakuogopa kushambulia Raila na Uhuru, na wakati wote wakawa wanasema walichohisi bila uoga wala wasiwasi. Ujasiri wa wanasiasa hao vijana ikiwemo Kimani Ichung'wah, energy ambayo haikuonekana katika kampeni ya Raila Odinga ambaye alizungukwa na viongozi matajiri na wazee wakongwe wa siasa. Ijapokuwa baadhi ya vijana hao bado wapo katika serikali ya Ruto, inaonekana Rais Ruto aliwanyima uhuru wao wa awali wa kusisimua uga wa kisiasa, ama wawe waligundua kuwa Rais Ruto sio sawa na naibu Rais William Ruto. Zaidi, wengi wamemea vitambi na kupoteza wepesi wao wa kimwili kutokana na pesa nyingi zinazowakujia kwa kuwa ndani ya serikali. Sasa yapo matamshi hawawezi wakasema kwa kuogopa kupoteza marafiki waliotengeneza baada ya kupata utajiri walioukuta ndani ya serikali. Sasa katika kura ya 2027, ujana wa rika lake PK Salasya utauzidia nguvu ujana wa sasa alionao Kimani Ichung'wah na wenzake, na iwapo atakayeibuka kama farasi wa pili katika mbio hizo atapata vijana wanne kama PK Salasya, basi kibarua cha Rais William Ruto kurudi ikulu ya Nairobi kitazidi kuwa kigumu.